Naitwa Mamuje, ni mzaliwa wa Musoma. Sijabahatika kusoma sana, niliishia form 2 kwa sababu ya kukosa mtu wa kunisomesha pindi tu nilipofiwa na baba yangu. Mama yangu alifariki kitambo sana, tangu nilipokuwa darasa la 4. Baba yangu alifariki tu, mimi nikachukuliwa na shangazi yangu anaishi Dar. Kaka yangu alipelekwa kwa shangazi yangu mwingine anaishi Arusha. Tumezaliwa wawili tu, mimi na kaka yangu. Nilifika Dar kwa shangazi, nilipokelewa vizuri. Shangazi yangu alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Pale nyumbani nilikuwa naishi pamoja na mjomba, pamoja na watoto wa shangazi yangu watatu. Kiufupi pale nilikuwa kama house girl. Kazi zote za nyumbani ni zangu. Watoto wa shangazi walilelewa kama mayai, hawawezi kufanya kazi yoyote. Tuliishi vizuri na shangazi, huku nikiendelea kuwa kama mfanyakazi wa pale nyumbani. Sikujali kwa sababu nilikuwa yatima, sina pa kwenda, basi nilivumilia. Ilikuwa imepita kama mwaka hivi tangu nije Dar nikiwa mwenyeji, ila sio mwenyeji vizuri, japo sikuwa na mtu wa kujichanganya naye sana. Siku moja nimeamka zangu nyumbani nafanya kazi ya usafi. Shangazi na wanaye walikuwa wametoka kama kawaida yao. Nilikuwa bize sana na kazi zangu. Sikujua kama mjomba yupo ndani. Nilifanya kazi zangu zote. Nilipomaliza nikaingia bafuni kuoga ili nijiandae kwenda sokoni. Nikiwa nyumbani kwetu navaa, nikaona mlango umesukumwa kwa nguvu. Akaingia mjomba chumbani, akanikamata kwa nguvu huku ameniziba mdomo. Mjomba akanibaka. Nililia sana. Sikuwahi kukutana na mwanaume tangu nimezaliwa. Mjomba ndio mwanaume wangu wa kwanza. Niliumia sana. Mjomba akanitishia sana, ole wangu niseme au nihadisie mtu yoyote yule, ataniua. Nililala chumbani huku nikiwa na maumivu makali hadi shangazi aliporudi. Alinikuta nipo chumbani sijapika chakula. Akaniuliza, "Mamu, je, hujapika chochote? Kulikoni? Mbona umelala?" Nikamjibu naumwa huku nalia. Basi akaniambia, "Inuka ukanunue dawa umeze." Nilinyanyuka kwenda kuchukua hela kwa shangazi ili nikanunue dawa huku nachechemea. Shangazi alivyoniona alishindwa kunielewa kwa sababu aliona sitembei vizuri. Basi akahisi kitu, akaniuliza, "Umefanya nini huko chini hadi unashindwa kutembea?" Nilipigwa sana na shangazi. Akanituhumu nimeanza umalaya, nimtaje huyo mwanaume aliyenifanyia kitendo hiko. Nilipigwa sana. Niliomba msamaha kwa shangazi, akaniambia mimi ni malaya na huo malaya nimeshauzoea tangu nipo mdogo. Nikamwambia shangazi ukweli kuwa mjomba amenibaka. Basi shangazi hakunielewa kabisa. Akasema mimi muongo, namsingizia mumewe. Mimi ni malaya tangu utotoni, nimerithi umalaya kwa mama yangu. Shangazi hakutaka kunielewa wala hakutaka amsubiri mjomba ili amuulize. Aliamua kunifukuza nyumbani kwake. Aliingia chumbani kwetu, akabeba begi langu la nguo, akanitupia nje, akanigea na pesa 60,000 ili nitumie nauli ya kunifikisha Musoma. Nilikubali kuondoka. Shangazi akanifukuza bila hata kunihurumia. Hakujali kuwa nimebakwa na mmewe. Nilitoka pale huku nachechemea, sijui pa kwenda. Giza lilikuwa limeingia tayari. Nikatoka hadi stendi ya basi. Tulikuwa tunaishi Bunju, nikapanda gari za Ubungo ili nilale stendi asubuhi, nipande gari za kwenda kwetu. Nilipofika Ubungo vizuri tu, huku nalia, nikiwa natembea kuelekea getini la kuingia. Nilimsukuma mama mmoja hivi, nilikuwa sijamuona. Nilimsukuma kwa bahati mbaya. Yule mama alinirudishia, akanisukuma kwa nguvu hadi nikadondoka chini. Nikamwambia mama, mbona umenisukuma kiasi hiki? Akaniambia tena unikome, unavyotembea uwe unaangalia mbele, sio macho chini kama mwizi. Basi nikajiinua ili niondoke zangu. Wakati nanyanyuka pale, kumbe nimepoteza hela niliopewa na shangazi kama nauli ya kwenda kwetu. Sijui kama sina hela. Niliingia stendi nikasogea hadi kwenye gari za Musoma ila nataka kutoa hela. Nikate tiketi, nikajikuta sina hela. Nikapekua kila sehemu lakini wapi. Nikaanza kulia pale tena kwa nguvu. Watu waliuliza nalia nini? Nikamwambia nimepoteza nauli. Ila hakuna hata aliyenijali. Nitoka pale stendi hadi pale maeneo nilipodondoka, nikaanza kutafuta hela ila wapi. Nikatoka, nikaanza kutembea hata sijui naenda wapi. Nilifika mahali nikakaa chini huku nalia. Sikula chochote tangu asubuhi. Nikatamani nimpigie shangazi wa Arusha anapokaa kaka yangu, ila sikuwa na namba zao. Nilikaa pale hadi usiku mwingi ukaanza kuingia. Niliogopa nikasema hapa nitabakwa tena Mamuje mimi. Alipita dada mmoja amevaa vizuri tu, nikamfuata. Nikamsalimia vizuri, nikaanza kumuomba msaada. Nikamfuata, naomba unisaidie japo pa kulala tu kwa siku wa leo. Yule dada aliniangalia juu mpaka chini, akaniambia tafuta mtu mwingine, yeye hana msaada. Yule dada aliondoka. Akaja kaka, akaniuliza binti vipi? Mbona unahangaika usiku wote huu? Nikamwambia sina pa kwenda. Nimetoka mkoani, nimekuja kufanya kazi za ndani. Sasa mtu niliambiwa anakuja kunipokea simuoni, ilibidi nidanganye basi. Akaniangalia vizuri, akaniambia twende nikakutafutia pa kulala. Kesho mtafute bosi wako. Basi nilifuata ule kaka, tulipanda basi hadi kwake. Tulifika kwake vizuri, tukaingia ndani. Alikuwa amepanga chumba na sebule. Akaniambia nenda kaoge, mimi naenda kukutafutia chakula. Akanionyesha choo kilipo, nikavua nguo, nikaenda kuoga. Nikavaa nguo zangu vizuri huku nina wasiwasi, sijui hatima yangu. Kaka akarudi, kabeba chipsi mbili na soda, akanipa, nikala na yeye akaenda kuoga. Akaniuliza jina langu, nikamwambia naitwa Mamuje. Basi akaniambia sasa ingia chumbani ukalale. Niliogopa nikasema hapana, nitalala hapa hapa, panatosha. Akaniambia je, no, ingia chumbani ulale na mimi nitalala hapa sebuleni. Basi nikanyanyuka japo kwa uoga, nikaingia chumbani. Wakati nashusha neti nilale, kaka akagonga mlango. Nikainuka nikafungua huku natetemeka. Akaniomba nichukue shuka. Achukue shuka. Alivyotoka nikafunga mlango kwa ndani nikalala. Asubuhi palivyokucha nikaamka zangu nikatoka sebuleni, ila sikumkuta kaka. Nikaanza kufanya usafi ndani kuanzia chumbani hadi sebuleni. Nikapanga kila kitu vizuri, nikaoga, nikachukua begi langu, nikakaa kwenye sofa kumsubiri kaka aje, nimuage, niondoke zangu. Basi kaka alikuja, akaniita, je, vipi, umeamka salama? Nikamjibu ndio, shikamoo kaka. Aliitika vizuri. Alibeba soda mbili na chapati. Akaniambia je, njoo tunywe chai, mimi msela sina hata jiko. Tunaanza kula. Huku akaniuliza maswali, kwetu ni Musoma sehemu gani? Nikamjibu. Akaniuliza vipi kuhusu wazazi wako? Nikamwambia mimi ni yatima. Basi kaka aliumia sana. Akaniambia je, kaa hapa na mimi, nitakutafutia nauli urudi nyumbani, maana hata ukirudi pale Ubungo nina uhakika huwezi kumpata huyo bosi wako, zaidi tu utafanyiwa vitu vibaya, maana hii Dar es Salaam sio kabisa. Aliniuliza nauli ya kwenu ni shingapi? Nikamwambia. Akasema subiri nipate mshahara. Tulikaa pale huku tukiangalia TV. Ilikuwa sio siku ya kazi. Kaka akwenda kazini. Mchana ulipofika alitoka. Alivyorudi, alirudi amebeba jiko la gesi na sufuria tatu na hotpot mbili, ila havikuwa vipya. Akaniambia amechukua kwa rafiki yake, tuvitumie kwa muda hadi nitakapoondoka atamrudishia, maana sio vizuri kula mgawani. Basi nilivichukua nikaviosha vizuri, akanielekeza magenge, akanipa na hela, nikaenda kununua vitu vya kupika. Nilinunua vitu vyangu, nikarudi nikaanza kupika zangu. Nakumbuka nilipika pilau, nikaweka kwenye hotpot ili tule hadi usiku. Kaka alifurahi akaniambia, je, kumbe unajua kupika vizuri hivi? Basi siku ikaisha. Kesho yake kaka alikuwa anaenda kazini, akamwita mpangaji mwenzie ni mdada, akamwambia huyu ndugu yangu anaitwa Mamuje, naomba ushinde naye vizuri. Kaka akaondoka zake, nikabaki na huyo jirani. Ilifika jioni nikaanza kupika chakula ili kaka akija tule. Basi nikaandaa zangu chakula ili kaka akija tule. Kaka akarudi, ila hakuwa na haraka kabisa. Akanambia, je, hii dunia